Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mariamu anaijua sauti ya Bwana wake, anapewa maagizo, anaambiwa nenda ukawaambie nimefufuka. Anapeleka habari njema. Tena hana manung'uniko. Mariamu hana manung'uniko. Ingekuwa ni sisi, sasa nilienda nikamwita na Elia, nikamwambia na aje, wakaja wakaniacha hapa, mimi sirudi tena pale. Mariamu hakuwaza hilo. Kwani si alishaenda mara ya kwanza? Aliwaendea akawaambia, jamani, kule Yesu hayupo. Lakini Yesu anamtokea Mariamu, anamwambia nenda ukawape habari kwamba mimi nimefufuka. Tuwe na utayari wa kufanya kazi ya Mungu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuwe na utayari wa kufanya kazi ya Mungu kwa umakini. Tusiwe watu wa manung'uniko. Tusiwe watu wa kutegeana, yani niseme tutegeane kwamba atafanya fulani. Nilimwambia afanye kufanya, hapana. Wewe ukiona jambo haliendi vizuri, simama fanya. Sisi tunaelewana.
Amen.
Mariamu amemwambia Petro na amewaambia Petro na mwenzake, na wakafika kaburini, lakini pale pale kaburini pale wamechunguza wakathibitisha kama Yesu ameondolewa. Hawakutaka kuendelea kuchunguza kwamba Yesu yuko wapi. Mariamu hakukasirika, anapewa tena jukumu la kuwaendea, anaambia nenda ukawaambie wenzako kwamba mimi nimefufuka. Na Mariamu anatii kwa upendo. Mariamu anakwenda kupeleka habari njema tena, anawaambia Yesu amefufuka. Yesu nimemuona. Bwana asifiwe. Tukubali kuwa wajumbe wazuri, tutii kile tunachoagizwa tufanye. Maana hata kuja tena Yesu atufundisha. Yesu ana wawakilishi wake, watumishi wanaosimama kila siku hapa wanasimama kwa niaba ya Kristo. Kina mama tupo, kanisa tupo,
Amina.
hawa wanasimama kuwakilisha, kuiwakilisha mbingu, kuzungumza na sisi. Kwa hiyo kile ambacho wanasema tunatakiwa kukipokea, alafu kile cha kwako unakaa nacho unakifanyia kazi, alafu pia na unakuwa mjumbe mzuri wa habari njema, unamwambia. Unajua mimi mpaka kuja hapa pia ni mjumbe mzuri wa habari njema, amenifanya mimi kufika hapa. Na mwingine pia kuwepo hapa ni habari njema umesikia, umefika hapa. Kwa hiyo kuna namna tofauti tofauti ya kutangaza habari njema ya Kristo ili watu waje kwa Kristo, lakini pia hata tuliopo sisi ndani wenyewe kwa wenyewe tutengenezane kwa kufundishana katika mambo mazuri, katika yale tunayosikia kupitia kwenye vinywa vya watumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unamwambia Bwana leo ukuja ibada umepata, umekosa mambo mazuri. Umekosa nini? Kuna somo limefundishwa 1, 2, 3. Cha msingi uwe mwalimu mwaminifu, usiongeze wala kupunguza. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya Mungu inahitaji utayari.
Amen.
Hatuwezi kumtumikia Mungu bila utayari. Kama tuna manung'uniko hatuwezi kufika malengo tunayotakiwa kufika. Hatutakiwi kuangaliana, kutetegeana tegeana kwamba atafanya fulani. Wewe wakati wako umefika, fanya. Mungu atakubariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Magdalena hakupiga yeye, hakutaka kusema kwamba mimi siendi kwa sababu nilishafika nikawaambia, na nimefika nikawaambia, na wakaja wakathibitisha kwamba kweli haupo. Hakutaka. Tusio wachongezi, tusio watu wa manung'uniko. Umefika kanisani ukupangwa kwenye zamu, lakini ukuta kanisa ni chafu, simama kwenye nafasi hiyo, fanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani unatakiwa kuwa mjumbe mzuri. Unatakiwa kuwa mjumbe mzuri ili kulinda mwili wa Kristo, ili kufanya kazi ya Mungu iende vizuri na yenye ufanisi, sio tu kwenda, ifanyike kwa ubora. Biblia inatuambia kwamba Mariamu akafika akawapasha wanafunzi habari kwamba nimemwona Bwana Yesu, nimemwona Bwana na kwamba amewaambia hayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika kitabu hicho hicho, hebu tumalizie mlango wa 19.
Sura ya 19 mstari
Sura 19. Mlango wa 20 mstari wa 19.
okay. Biblia inasema kwenye mstari wa 19, ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu.
Ya Wayahudi. Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Magdalena baada ya kuthibitisha na kuambiwa nenda kawaambie wenzako, ameenda akawaambia. Lakini Biblia inasema hivi, wanafunzi wakawa wamejifungia. Alafu Yesu akawatokea, akawaambia amani iwe kwenu. Ndani ya kanisa tunatakiwa kuwa wajumbe wa habari njema ili kufanya amani iendelee kuwepo ndani ya kanisa. Na si ndani ya kanisa tu, mahala popote kama hakuna amani, hakuna kitu kinachoweza kufanyika kwa uzuri. Iwe ni nyumbani kwenye familia zetu, iwe ni kwenye biashara zetu, iwe ni ofisini. Kama hakuna amani, hakuna ufanisi wa mambo. Iwe ni mimi pale na mfanyakazi wangu, kama sisi wenyewe hatuna amani, hakuna kitu kitakachofanyika. Yaani atakuwa na roho ya uharibifu kwa sababu haoni, anaona kwamba ananifaidisha mimi, alafu mimi simpi utulivu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa linahitaji amani. Unajua kuna tofauti ya amani na utulivu. Tunaweza kuwa na utulivu hapa kwa kuogopa kwamba nikisema nitaonekana mbaya, lakini amani ni ule utulivu wa ndani. Yaani hakuna magomvi ya ndani kwa ndani. Unaweza ukawa mtu umetulia, umenyamaza kimya, lakini ndani yako huna amani. Sijui kama mnaelewa hicho. Yesu ametuachia amani. Na kazi ya Mungu ili tuifanye vizuri kabisa, iwe ni kazi yenye ustawi mzuri kabisa, tunatakiwa sisi kwa sisi tuwe na amani. Katika kitabu cha Petro, Biblia inatufundisha kukataza ulimi wetu usinene kwa hila. Tutakuwa na kuongezeka hapa, tutastawi kama tutakuwa wajumbe wa habari njema. Yaani mimi nikikutana na mtu ambaye najua hakuwepo kwenye ibada, huwa namshirikisha, naambia Bwana, leo injili ilikuwa nzuri. Nafundisha kile ambacho kimefundishwa. Peleka habari njema kwa watu wako, peleka habari njema kwa watu wasiomjua Mungu, peleka habari njema hata kwa wanaomjua Mungu, ili tuzidi kustawi na kuongezeka katika kimo na maarifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kwamba anayetaka kupenda ayaache mabaya atende mema. Kitu unapoambiwa kuacha, si unafanya maamuzi ya kuacha? Hivi tuko pamoja kanisa?
Amen.
Kuacha. Anayetaka kupenda maisha na kuona siku njema ayaache mabaya.
Bye.
Kwa hiyo unaona kwamba mimi nina ubaya fulani. Hivi kuna mtu ambaye hajijui hapa? Mimi mwenzangu labda anajijua maisha yangu. Ila kuna vitu vingine vya ndani, ndio pale sijui ni Daudi ambaye anasema Bwana unitakase na mambo ya siri. Lakini asilimia kubwa mwanadamu anajitambua alivyo. Hata mimi unapotoka hapa unakwenda unaambia Bwana leo Mafura kafundisha somo fulani. Kama unaongeza unajua kabisa hapa nimeongeza, sicho kilichozungumzwa. Tunatakiwa kuwa wajumbe wa habari njema ili kutangaza neema ya Kristo ifanye kazi, ili ule uwepo wa Mungu unaotakiwa kufanya kazi kwenye kanisa usitupungukie. Kwa sababu tunapokuwa wajumbe wa habari njema, mioyo yetu ikawa inapokea habari njema na ina amani na utulivu, kila siku sisi tutakuwa ni watu ambao tunaishi kwa kupendana, tunaishi kwa kuchukuliana, tunaishi kwa kuvumiliana, na kila siku tunahitaji kuona furaha ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuyaacha mabaya. Kubali kuacha, unasema hiki hakitakiwi naacha. Tumefundishwa kuondoka kwenye uzembe, unaondoka kwenye uzembe. Asema ayaache mabaya atende mema. Si kila mtu anajua mambo mema. Maana hata kama wewe hujatendewa, lakini wewe unatamani wewe hujatenda lakini unatamani kutendewa. Kila mtu anatamani kutendewa mambo mazuri. Sasa yale mazuri ndio mema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ayaache mabaya atende mema.
Watu hawapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nikikutana na mtu ambaye naona huyu naweza kumuona, naambia wewe umekosa mambo mazuri leo. Namfundisha, naambia leo tumefundishwa hivi. Bwana asifiwe.
Amina.
Itafute amani ndani ya kanisa, tafuta amani ndani ya familia yako, hata maisha ya ndani ya ndoa pia, hata maisha ya familia. Hatuwezi kumwona Mungu kama hatuna amani. Na amani inatengenezewa mazingira. Unapoona uharibifu unaondoa. Unapoona vitu ambavyo hivi ndio vinaondoa amani kwenye nyumba yako unaondoa. Tunapoona mbona hizi tabia zinataka kuleta hali ya uharibifu ndani ya kanisa, inataka kuleta kutokuwa na amani. Mnaangalia, wewe mwenyewe unajihoji, unasema mimi ndio mbaya hapa, ngoja nitengeneze. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukubali kuwa watu wazuri. Tukubali kuwa watu wa matendo mema. Tukubali tuwe watu wa kuheshimiana. Tusio watu wa kutegeana kufanya mambo. Wala tusio watu wa kulaumiana au kulalamikiana. Magdalena hakulalamikia mtu. Asingekubali kama ingekuwa ni sisi leo, asingekubali kurudi mara nyingine tena kuambia habari kwamba nimemuona, asingerudi. Angesema nilishaenda mara ya kwanza na wakaja na wakahakikisha hupo, lakini hawakutafuta ufumbuzi wa kutaka kujua uko wapi, wakaondoka. Kwa hiyo mimi najirudia zangu na mimi nyumbani, cha msingi nimeshajua umefufuka. Fanya kazi ya Mungu kwa uaminifu.
Amen.
Fanya kazi ya Mungu kwa kufurahia kile unachokifanya. Usiangalie fulani anafanya. Kama mmepangwa wote fanyeni kwa kushirikiana, akili zenu zikiwa zinaenda sambamba, lakini ujue kwamba katika kufanya hiyo kazi mnafanya nia, kila mmoja ana thawabu yake. Na Mungu atakupa thawabu kulingana na utendaji wako, ule utayari wa ndani. Unaweza ukafanya kazi lakini huna utayari wa ndani pia. Unasema ngoja tu nifanye ili nisionekane sijafanya. Tunatakiwa kuwa waaminifu katika kazi ya Mungu.
Amen.
Tunatakiwa kuwa waaminifu katika kanisa, sisi kwa sisi wenyewe. Kanisa ni familia. Ili familia iwe nzuri na wanaokuja waifurahie, ni lazima sisi watoto wa ndani tuliotangulia kuzaliwa tuwe na tabia njema. Wakati naanza kupata watoto mimi nilijifunza kitu kimoja. Nikasema ili uzao wangu unaokuja uwe na tabia njema, ni lazima nimtengeneze Flora awe mtoto mzuri, ili hawa wengine waige.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo sisi ni kanisa, sisi ni familia moja, na sisi tuko hapa tukubali kutengenezeka, ili hivi viti vikijana vingine, hata kanisa likiongezwa ukubwa, wale wanapokea kutoka kwetu, wanajifunza. Kanisa, watu wakija wanajifunza nini? Watu wajifunze upendo, watu wajifunze amani na utulivu wepo pia. Bwana asifiwe.
Amen.
Sehemu yenye amani na masikilizano. Nataka niwaambie hata watoto wa baba mmoja wao wanapishana. Watoto wa tumbo moja wao wanapishana. Lakini unaangalia hapa tunafanya nini? Tunataka maana mapishano ndio yanaleta ufumbuzi wa jambo kwa ufanisi. Sio kila kitu ndio, kila kitu ndio. Kwa nini napinga hiyo? Napinga kwa sababu mimi naona hapa kuna hasara. Napinga kwa sababu naona hapa wewe unafikiria hivi, uangalie mbali. Hata ndani mke na mume. Kama kila kitu utakuwa unaambiwa ndio, ndio, hapatakuwa na mafanikio mazuri. Biblia inasema mwanamke amtii mume, sio kila kitu tu anasema unasema sawa. Hata Abigaili hakukubali maamuzi yake. Nataka kwenda tena huko. Hata Abigaili hakukubali maamuzi ya mume wake. Wakati Daudi anatuma wajakazi wake kuja kuchukua vitu ambavyo Daudi anataka vikamsaidie, Abigaili alisimama kinyume. Lakini sababu ya msingi ya kusimama kinyume ni ipi? Ni anataka kutengeneza amani kwenye nyumba yake. Anataka kuleta amani kwenye mji. Abigaili alijua kwamba haya maamuzi yanaleta madhara. Haya maamuzi ya mume yanaleta madhara. Kwa hiyo kama analeta madhara, anasimama mahali palipobomoka ili kulinda amani ya familia yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatuwezi kufika kama tutakuwa watu wa baba mmoja, lakini tuna mashindano. Tufanye kazi ya Mungu kwa amani, tufanye kazi ya Mungu kwa utulivu, bila mashindano. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimesema hivi ukarimu ni nini? Ukarimu si mambo mema. Unajua hata sisi hatutembeleanaji, sijui kwa nini. Tunasubiri siku za matatizo ndio unakuta kanisa linatafuta kwa fulani. Mimi nakumbuka miaka ya nyuma wakati tumeokoka sisi, tulikuwa ni watu wa kutembeleana. Unajua hata kutembeleana ni matendo mema, ni mambo mazuri. Sasa unashangaa kanisa watu wa familia moja, lakini watu hawajuani hata wanapoishi. Hatuwezi kujua watu wote fulani anaishi wapi, fulani anaishi wapi. Lakini hivi leo Mama Flora akiumwa, mnajua Mama Flora anakaa wapi? Unajua kumoja kubwa ile. Tuweni wakarimu. Tuweni wakarimu, tuwe watu wa kukaribishana. Tujifunze kukaribishana.
Amen.
Tupendane. Miaka wakati mimi miaka ile niko kijijini, nilikuwa na mfumo mmoja nyumbani kwangu. Siku ya Jumapili napika chakula kingi. Alafu tukitoka naambia mume wangu tukaribishe watu nyumbani. Kama Jumapili hii tuliwachukua fulani na fulani, Jumapili nyingine tunawachukua fulani. Wale wa Jumapili wote tunawaacha. Labda waseme tu, dada, maana walikuwa wananipenda. Dada, na sisi tunakwenda, twendeni. Chakula hata kama ni kidogo, lakini kimetolewa kwa upendo na ukarimu mzuri. Mnakula ndugu, mnashirikiana, mnacheka, mnafurahi, mnatawanyika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi mimi pale majirani wakasema, yaani mwanamke atapata njaa. Kwa nini? Yaani kila Jumapili yuko na watu, nyumba yake haikosi watu. Kila Jumapili unakuta vijana wa kiume, mabinti, wamama, lakini sijapungukiwa. Tujifunze kutendeana mema.
Amina.
Tujifunze, na hatuwezi kuwakaribisha wageni kama ambavyo Biblia inavyotuambia tusiache kufadhili wageni. Hatuwezi kuwa na tabia ya kuwafadhili wageni kama sisi kwa sisi hatujui kukaribishana. Nasema sisi ni watoto wa baba mmoja, na kama ni watoto wa baba mmoja tuko hapa, basi tunatakiwa kwa sababu unajua, sijui niseme ukarimu wa sasa hivi umekuwaje kwenye kanisa. Sisi tulikuwa tunapendana kiukweli ukweli. Hata ukifika mwenzako analala kwenye mkeka, huwezi kutoka ukaenda kutangaza. Kinachotakiwa pale, unakuta watu ukishatoka pale unashangaa wenzako wale wanajikusanya, wale wale waliokaribisha wanasema jamani, sasa wewe una 200, wewe una 20, wewe una ngapi? Unashangaa kesho unaletewa kagodoro kwa ulimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wewe unakipokea kile kigodoro kwa moyo wa shukrani, kwa sababu wenzako wamejinyima, wametoa mpaka pointi ya mwisho. Sasa leo watu wanaogopa kukaribishana kwa sababu hatujatengenezwa. Tupo makanisani lakini hatujatengenezwa. Ukitoka unapeleka habari ambayo haina baraka kwa mwingine. Sisi walikuwa wakija, tukitembea tukaenda kwa fulani, tukifika pale tunaangalia mazingira kwa amani kabisa, sio kwa nia mbaya. Tukifika tunaitana, tunapeleka habari njema, bwana tumefika, mwenzetu anahitaji msaada.
Amen.
Basi pale tunachangishana, tunafanya, anatuma mmoja, anambia basi peleka, anapeleka kwa amani kabisa, wala hakuna hii mvuteni mvuteni 2000 mpaka meseji 10 10, hakuna. Watu waliookoka wanaomjua Mungu wao, ambao wako tayari kumtumikia Mungu hata kwa mali zao, hawavutwi.
Amen.
Hakuna meseji za kitaki, hakuna. Yaani ile tukishaingia kwenye ule mji tukiona pale pale mwenye 500 anatoa, mwenye 2000 anatoa. Biblia inasema tutende mema. Sasa hivi bwana we message wiki nzima message ya shilingi 2000. Si kwamba ile ni ndogo, hapana. Sisemi ni ndogo, ila nazungumzia watu hawana utayari, watu hawana upendo, ule upendo thabiti. Kuna ubinafsi. Mtu anaona nikitoa mimi 2000 yangu nitaacha kunywa soda. Yaani mimi naona hata mama tunaposhikana hapa. Nafikiria mimi nafikiria sana, nasema hii ni shida hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani wala haitakiwi mtu kufanya kazi ngumu katika kumtumikia Mungu. Hebu tuweni na utayari wa kumtumikia Mungu wa Mungu.
Tufanye kazi kwa Mungu. Tuwe na utayari wa kumtumikia Mungu. Tuwe na utayari wa kufanya kwa mioyo ya hiari, kwa amani kabisa, bila kusumbuana. Alafu muone neema ya Mungu itakavyoongezeka. Hata tujae viti, hata tujae kanisa zima, kama akili zetu, fikra zetu hazijahuishwa. Hivi mmewahi kuona makanisa yanayojaa na kukatika? Makanisa yanajaa na kukatika. Kwa sababu gani? Halijatengenezwa. Magomvi ya ndani kwa ndani. Ukisikia mimi kuna mtu kipindi na niko katibu, tumeenda kanisa moja, mwenzangu akashindwa kutumia hekima. Sio kwamba alishindwa kutumia hekima, aliongea ukweli. Akasema hii 5,000 tunayoitafuta miezi mitatu ni hela ndogo. Kumbe pale kanisani kuna mama ambaye hana hata hela ya chakula hakuwa nayo. Akakasirika. Ilileta shida sana. Ilibidi nifanye kazi ya ziada sana kutengeneza. Lakini baadaye mimi nikaona huu kama ni mchanga, kwa sababu ni hali ya kawaida tu hiyo. Tusikwazwe na vitu vidogo vidogo wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusikwazwe na mambo madogo madogo. Eti mtu anakuambia kabisa, hivi nataka niwaulize, mtu anaweza kubadilisha mama? Eh? Mama yako aliyebeba mimba miezi 9, unaweza kubadilisha? Baba.
Hapana.
Sasa inakuwaje unakuta eti kanisa? Maana tunazungumzia hapa, unajua kanisa ni familia, eh? Inakuwaje tuko kanisani alafu pana tangazo, labda tangazo, alafu mtu lile tangazo limkwaze, alafu mtu huyo huyo aseme mimi nahama kanisa. Unamtafuta baba mwingine. Hivi baba anatafuta mara tatu tatu. Ulikuwa una uhakika na baba yako ambaye amekuja kuchunga? Nimekaa nimetafakari sana. Unakuta washirika wana hiyo kauli. Mimi kama nilivyo bwana, mimi nitahama. Unahama unaenda wapi? Kuna baba na mababa watatu.
Hapana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naongea vitu na uzoefu navyo, tuache ujinga. Tuko hapa kanisani, tumekuja kuifanya kazi ya Mungu. Tumekuja kumwabudu Mungu. Sasa hatukuja tu kupiga makofi, tunacheza. Na utumishi pia lazima uwepo.
Amen.
Lazima tukubali majukumu. Na majukumu yale yasitukwaze. Kama ni gumu, tunachukuliana kwa upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunachukuliana kwa upendo. Sema, yaani ndio mimi naangalia na mifano yangu. Unakuta hata ile miaka yetu ya nyuma, mtu akipewa jukumu kama ni gumu, anamshirikisha mwenzake. Alafu nashangaa wote tunalivamia. Tukishalivamia ile jukumu linakwisha. Limefanyika kwa ufanisi na kwa ubora, bila manunguniko, bila shida. Kwa nini? Tulikuwa tunajua kuchukuliana. Bwana asifiwe.
Amina.
Hakuna mimi nitaondoka, mimi nitakwenda kuabudu kwingine. Unakwenda kuabudu. Maana yake ninapozungumzia habari ya kwenda kuabudu kwingine ni kwamba hujajua nini kilichokuleta hapa. Hujajua. Hujajua unamwabudu nani. Alafu hujajua kwamba huyo ambaye Mungu amekuunganisha naye kuwa mlezi wako, kuwa sehemu ya mzazi wako kiroho, hujatambua thamani ya huyo mtu. Ndio maana nikauliza, kuna watu wao wanabadilishwa baba. Hata baba awe mlevi kiasi gani, hasa mimi namhama baba. Ipo?
Amina.
Basi tuwe na utulivu kanisani, tutafute amani ya Kristo. Mambo yaende vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa linahitaji kuheshimiana. Tukiheshimiana, unamheshimu mchungaji, unaheshimu uongozi, unaheshimu wazee wa kanisa, unaheshimu mama. Yaani kila mmoja kwanza hapa sisi tuna rika tofauti tofauti. Kama pia rika tofauti tofauti, kila rika linamheshimu mwenzake na kumthamini mwenzie. Nawaambia tutakapofanya hayo mambo, Mama Flora unamchukulia kama mama. Mama nani unamchukulia kama mama. Mama Flora anamchukulia Mama Joreni kama mtoto. Akifanya kosa ndio mtoto kakosea. Maisha yanakwenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumpende Mungu. Tuishi kwa amani na utulivu.
Amen.
Pale tunapotakiwa kuiombea amani, amani haiombewi, amani inalindwa.
Achiwa amani. Sasa pale tunapoona kuna vitu vinavyotaka kuondoa amani, tunaviondoa kwa kukemea, kwa kuomba, alafu tunatengeneza mazingira ya amani na furaha.
Amen.
Amani ya Kristo itawale. Hata tukiomba usiku na mchana tunaiombea amani hapa. Kama hatutajifunza kutembea katika vitu vinavyotakiwa kuilinda amani, hatuwezi kuishi kwa amani. Kama vile upendo, unajua upendo ulishamwagwa. Biblia inasema amri mpya nawapa, mpendane. Yesu alishatupa upendo. Ni vichocheo tu vinavyosababisha upendo ufanye kazi. Lakini ndani yako Mungu amekupa upendo. Ndani yako Mungu ameweka roho ya amani na utulivu. Sasa ni namna gani ufanye kazi? Ni wewe. Ukiruhusu magugu ya chuki, unaruhusu magugu ya manunguniko, unaruhusu magugu ya masengenyo, unaruhusu magugu ya wivu, amani ambayo imewekwa ndani yako haitafanya kazi. Inalemewa na yale magugu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kubali kung'oa ili amani ichipuke, ili amani na utulivu vifanye kazi na upendo wa Kristo utulie. Tuwe watoto wa Baba mmoja na kuifanya kazi ya Mungu kwa umakini.
Amina.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Naamini kwamba makosa hayatakuwa yanajirudia rudia kila wakati. Tukionywa tunaonyeka, tena kwa furaha kabisa tunaonyeka na tunarekebisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu awabariki.
Amina.
Nimeishia.